7.7 Ngamiani Kati, Donge Raskazoni, big up sana kwako na kila mwana ambaye anayesikiliza redio kutokea kule Green City Mbeya kwa kina Febi kule.
Yeah.
Pamoja sana pia mwanangu, pamoja sana tunadebedesha.
We good. Moni, uliposema kwamba muziki wa bongo sio fasihi ulimaanisha nini? Kwa sababu sisi tunajua kwenye fasihi muziki pia upo. Sasa sijajua kwa nini ulisema sio fasihi. Kwa maana kwamba
Sawa na muziki sometimes ili kwa muziki wa bongo nao sometimes usicomplicate sana. Ukiwa mjuaji sana inakuwa kazi kidogo. Kwa sababu ili tuweze kuendelea sometimes inabidi tutengeze hit. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye ukisikia kuna na miziki mingi unasikia kabisa huu muziki mimi Marume hapa amekaza.
alright.
Ukisikia hii, ukisikia piece unajua kabisa, unaona huyu jamaa sasa hivi anataka kuchukua hela zake. Umeelewa?
Si ndio?
Kwa hiyo muziki hautaki ile complicate, hautaki ujuaji mwingi, ugugo mwingi sana, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni ujumbe ukufika in easy way. Nimetoka kwamba muziki wa bongo hautaki fasihi. Nimeimalizia hapo hapo kwa sababu ukianza kuingia kwenye fasihi andishi ndani, ukianza kwenye viunganishi na viwakilishi, umeelewa, tafsida sijui line nini na nini.
Oh yeah.
Kama mwanangu nani alikuwa anapiga mambo ya line zile na nini. Sasa ukishaanza kwamba kuanza kuelekeza hadi watu jinsi ya kuflow nini na nini, hapo utakuwa unaanza kupata shida.
Bwana Truba. Truba alikuwa Truba
Atuba yeye yuko sahihi kabisa. Yuko sahihi kwenye vitu anavyoelezea. Ila sasa havina apply bongo hivyo vitu.
Kwa moja tu Truba.
Yaani yuko sawa kabisa.
Lakini hapa tulipo sisi Truba, unachokisema kinafanya kazi.
Yaani sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Ni sasa kama ta system ya nanilio unavyoona. Kwani kibongo bongo si mpaka leo producer akikupigia biti inabidi tu mpe hela yake mmalizane.
Ndio.
Lakini mbele sasa unaona kwamba mtu alipiga biti la Michael Jackson mwaka 70, mchelo unaingia hadi leo.
Anachukua hela mpaka leo.
Sasa kwani tatizo ni nini? Kwa nini bongo na huko watu wasianze kupiga hela? Mchongo upo ndo ukweli. Ila bongo hau apply.
Apply.
Speaking of beats, natamani kujua kutoka kwa Slim. Aika na Navy Kenzo mna undugu kwa sababu hii beat ya kazi unajua kapiga ni Aika eh?
No, na real.
Na Real mwenyewe uko nao karibu sana washikaji.
Na real.
Aika ni mtoto wa babangu mkubwa.
Oh.
Okay.
Tuna undugu.
Kwa umeteleza kupata biti.
Ah, sio bwana shemeji.
Dahe bana, mpigie mdogo wangu wewe bwana, shemeji yako piga biti hapo.
Muhimu nikuteleze.
Na real katulie.
Muhimu. So unajua family kwa muda mwingi sana huwaga nashinda studio nini. Kwa huwaga anajua mimi nakaa nafanya muziki. Na kuna kipindi pia ilikuwaga nisimamia, akaniambia sikusimamii mpaka ufanye kuna vitu fulani nivione ndo
Okay.
Na real kasema hivyo au Aika.
nitakufanya. Na Aika.
Wewe na
Aika yeah.
Yeah.
Real unamuita nani?
Ni shemeji yangu.
Ni shemeji yako.
Yeah.
All right. Wanawazungumzia sana kina Aika na Nahreel sasa hivi kwamba hawako sana kwenye kujichanganya na muziki na mambo kama hayo, wako mbali kidogo hivi, wako level nyingine.
Wako level nyingine, of course. Wako level nyingine.
Ukikaa nao wanaongea nini kwenye hilo? Kwa sababu hizi comment lazima watakuwa wanazipata hizi.
Of course kwanza wana focus na muziki pia, bado sio kama waendelee kufanya kama na real, na naona kama nataka nimuongelee mambo yake hivi.
Ano maana speka Chaboli muongelee tu anaga noma.
Familia.
Ana noma ni kweli, lakini ana project zake anafanya za kuja, ana album, vitu vingi anafanya. Yeah,
Oh yeah.
All right.
ila amebase sana kwenye biashara sasa hivi
Ah, okay.
Anapiga mitikasi yake huko.
Mitikasi, amejipata.
Kitu gani kitakufanya wewe ubase kwenye biashara ukiona muziki umekufanyia?
I mean, of course mpaka sasa hivi nimebase na kwenye biashara pia nipo. Me, I'm doing kila kitu business.
Business. All right.
Sasa unajua sister sometime moja na mdogo wangu ibuka hapa chukua nini peleka tumalize jambo mama.
Huwezi ukategemea muziki tu peke yake.
Kuna familia ukitokea umetoka.
Kibongo bongo kama unavyojua muziki bado huwezi ukategemea muziki tu peke yake ndio ukutoe kimaisha ukakamilisha majukumu mengine.
Kweli. Yeah, sure.
Lazima ujiongeze hata ile hela ambayo unaipata pia kwenye muziki, kwa sababu sio kubwa, unaweza ukaidouble pia kwenye
Kabisa.
Oh, sure.
biashara zingine.
Moni nimeangalia au ili nitalizungumza baadaye kidogo. Kwa sababu nimegundua ni jambo ngoja kwanza nilipitie.
Kwa sasa hivi Moni, naomba niambie una struggle.
Ngoja kwanza nilipitie. Wewe naye mjanja mjanja sana.
Sasa hivi naomba niambie una struggle kwa kiasi gani kurudisha wale followers ambao uliwapoteza mara baada ya akaunti yako ya Instagram kuleta shida kidogo. Maana naona
Unanikumbusha machungu jamani, sije nikaanza kulia.
aya usiri.
Kikweli kila kitu kinatokea for a reason. Umeelewa?
Sure.
Nilipoteza Instagram, ni YouTube wakanipiga ma strike, umeelewa? Kwa hiyo ni kama frame iliungua, umeelewa?
Kabisa.
So nikarudi na new account, tukatoa Marume 24, tumetoa Peace, tumetoa chapter 4, tumetoa Pele, au sio bwana? Nimerudi mwaka jana nimeshindua, nimepiga mavumba nini, au sio bwana? Kwa hiyo Kusema kitu nilichopitia nilijifunza kwamba ile kusema kuwa strong, umeelewa, na kunyamaza.
Oh yeah.
Alafu pia every man for himself, lazima ujue hilo, umeelewa eh? Kwa hiyo kila mwanaume yupo kwa kama nafsi yake, kama ulivyozaliwa, umeelewa?
Every?
Usije ukahisi kwamba wewe una marafiki kwenye entertainment.
Oh.
Hadi wewe unafanya vizuri. Kama ufanye vizuri, umeelewa? Atakumbuka mwanao yule ambaye uliishi labda maisha fulani hajakumbuka, na itakuwa mara moja moja uweze tena kumlilia sana.
Okay.
Umeelewa?
Na labda wewe umetoka Dodoma huko.
Kwa hiyo nilipoteza account, sawa? Au sio bwana? Lakini washikaji kwamba hata natafuta followers, lakini machizi tu anakuweka labda kwenye story hivi na hivi. Pale ndo nilipodua kwamba unapoanguka, umeelewa? Unapoanguka ni wewe. Na Naimati hapo nyuma yako ndo atakuwa anajua ndo baba, baba pole.
Oh yeah.
Umeelewa eh?
Oh yeah.
Umenisoma. Kwa hiyo hakukuwa na mpenzi wala nani wala mshikaji wala rafiki. Zaidi ya pole tu. Pole pole jamani, haijarudi. Account haijarudi. Hivi account yako haijarudi hadi leo. Mtu anakuwa oh, hivi account yako haijarudi hadi leo. Miaka ishapita miwili. Umeelewa eh?
Ndio.
Lakini vyuma vishamwagika sababu tunakutana mabatani na mimi nimepoa, DUD lipo limetaga au sio bwana? Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunacheka. Lakini pale niligundua kwamba wale marafiki wa kweli, umeelewa, ambao mko nao chini, ambao ulianza nao chini, wale ndio wakudili nao hata siku ukifanikiwa usisahau. Shout out kwa mwanangu Jomeka, shout out kwa wanangu ambao kweli wali hold, au sio mwanangu la Chiko ambao tumekaa sana mtaani, wakawa wananiambia wewe acha, tulia, relax.
For real.
Kula wale wa Sauda hapa nini, wali nyama ingia lala.
Tula tula mwana. Bana, yeah.
Umeelewa?
Nimeona wakati unazungumza kuhusiana na masuala ya akaunti na mimi nilikuwa nafuatilia kitu.
Yeah.
Niliangalia nikaona wewe na Jux kama hakuna mtu kamfollow mwenzake. Na kuna dude unajua live my life, life lile no unajua lile dude lile. Kinatokea nini hapa katikati? Ni akaunti washikaji au?
Kwamba
Yani wewe na Jux sasa hivi ukiangalia Jux hajakufollow na wewe hujamfollow.
Hawajafoliana. Okay.
mimi kuna siku nilikuwa naangalia nikakuta Jux amenunfollow. Kwa mimi nikamunfollow.
Ayo.
Yeah.
Bila hata kujua yani kwanza katika washikaji waliokufollow tena na Jux aliingia.
Kwanza ni Jux na tulifanya ka project Jux na Country Wizzy, umeelewa, inaitwa Sini Jaji, au sio bwana?
Okay.
Ile project tulivyofanya, au sio bwana, kilichokuja kutokea sasa, muziki unajua tunafanya sisi tushakuwa wakubwa. Umeelewa? Tukaanza kupangiwa jinsi ya kufanya ile project, tukakubaliana.
Mkapangiwa na nani?
Na Swagda Dre, umeelewa?
Manager wa Jux.
Swagda Dre ndo alisababisha matatizo yote.
Okay.
Akaanza kutupangia jinsi ya kufanya ile project. Umeelewa? Budget inapanga yeye, mtu akushoot anamtaka yeye, umeelewa? Mimi nikasema hapana, haiwezekani kwa sababu mimi Swagda Dre tushafanya kazi kwenye My Life, au sio bwana?
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Na mpaka leo hii ile nyimbo audio, au sio bwana? Mimi ipo kwake kwa Jux, mimi sijawahi kupata hata 100.
My life.
Umeelewa?
My life.
Zaidi ya video ambayo unavyoona. Nakwambia mimi sijawahi pata hata 100.
My life. Ipo kwa Jux.
Ipo, angalia nyimbo ya My Life audio ipo kwenye account ya nani? Ambao Swagda Dre mimi ndo aliniambia tupush hii nyimbo, tukae huku masharti ni hivi na hivi.
No.
Kwamba umeimba na Jux, inabidi nyimbo ikae kwake audio, afu wewe utapost video. Lakini video pia tuwape Africori wakusaidie kuimonetize.
Ambao ni
Kampuni ya makusanyo hiyo.
Ambao ni distributor wanafanya nao kazi wao. Tukakubali, tukafanya kazi katoka vizuri kwa upendo. Umeelewa?
Audio ikakaa kwa Jux, video kwako.
Lakini mwisho wa siku mimi nikawa naendelea kufanya na mashow. Baada ya kupita kama miezi 4, 5, 6, nilipoanza kumtafuta Swagda Dre, hakuwahi kunirespond.
Du?
Kila nikimuuliza nikawa naomba dashboard, naomba dashboard, naomba dashboard. Ni kama distributor nilikuwa nafanya kazi na Kerry, nikatoka kufanya kazi na Kerry nikaenda wana RPM.
Yeah.
Nikawa nataka dashboard zangu. Basi sawa, hiyo hela ambazo ina nili, basi hata kama kidogo haina shida, mimi sitaki hiyo pesa. Lakini nataka hii nyimbo hata siku nikidedi Naimati aone hii hela My Life, hata aione pale.
Ndio.
Huwezi jua nyimbo inakuja kuhit lini.
Yeah.
Basi niwe nao dashboard yangu. Swagda Dre anaingia, anatoka.
Anatoka.
Anaingia, miaka inaenda. Tukaja kwenye project tukafanya, umenelewa? Jux akawa na mzuka, yuko very positive. Alipokuja Swagda Dre tena akataka kuleta the same principle ambavyo alikuwa ananiambia Kanti, mimi ndo nikamwambia Kanti hapana. Hatuwezi kusimisi kubali. Umenelewa?
Yeah.
Jamaa anazunguka tena anataka nyimbo tu distribute kwenye distributor yake.
Yeah.
Wakati My Life dashboard yangu hajanipa hadi leo.
Yeah.
Ndio mimi nafanya show, lakini nyimbo ni yake yangu na style kujua mwenendo wake.
Yeah.
Umenelewa?
Kabisa.
Kwa akatuwekea vikwazo, budget inabidi tufanye sijui nini, tufanye promotion Nigeria, millions of money. Sasa tukasema hii haiwezekani.
Yaani ilikuwa kama milioni ngapi kwa hiyo budget na nini?
Tukakubaliana
Ilikuwa kama milioni ngapi hiyo budget?
zaidi inafika hadi zaidi ya milioni 25 kufanya vitu vyote, ma visualizer, ma project, ma promotion.
Okay.
Mimi nikamwambia Kanti, tungekuwa na milioni 25 si tungekaa nyumbani tunakula wali maharage sisi sasa hivi. Tukaanza kuhangaika na hii nyimbo ya nini sasa hizi? Maana ilikuwa ni kipindi kibaya na kweli kwa hiyo budget zilikuwa zipo.
Yeah.
Yeah.
Umenisoma? Kwa hiyo hivyo enda imeenda imeenda imeenda. Ratiba tumeshakubaliana nyimbo inatoka kesho. Au sio bwana?
Yeah.
Leo usiku saa 6 unanipigia simu unaniambia nimpigie distributor ashushe nyimbo.
Du.
Umeelewa?
Saa 6 usiku.
Okay, tunampigia distributor ashushe nyimbo. Tushushe nyimbo tuifanyaje? Tushushe nyimbo tuisogeze labda wiki moja mbele.
Okay.
Distributor tayari umesha submit nyimbo wiki 3 nyuma. Tayari muziki upo kwenye store zote. Inasubiri tu tarehe ile kuwa published. Kwa hiyo kuja kutokea tulivyoshusha nyimbo, nyimbo ikavuja. Umeelewa? Kwa asubuhi tayari wengine bado hujaweza kumwambia Spotify ashushe, anaweza akashusha kesho jioni.
Ikaenda yani ikachoka yenyewe.
Umeelewa? Hadi nyimbo ilikuwa imeshushwa kote, tayari nyimbo ilikuwa imeshavuja.
Yeah.
Wakina DJ Mwanga nani washaweka nyimbo.
Washai upload.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa kwenye matua, mimi nikamwambia Kanti bana sikiza. Wewe akakupigia Jux na Zombi waambie waje wanipigie mimi kama wananimind waje waniue. Mimi nyimbo napandisha. Kwa hiyo mimi nikapandisha nyimbo. Kwa hiyo nahisi pale ndo aliponi unfollow. Na mimi nikamunfollow.
Bila hata kuzungumza kwamba imekuwaje nini, baridi tu.
Hatujawahi kuongea.
Na hamjai kupigana hata simu.
Swagidadile nyimbo yangu namdai. Swagidadile kama unanisikia, Swagidadile naomba dashboard yangu ya nyimbo yangu My Life.
Kwanza ni kweli haiwezekani kwamba ngoma yako wewe Moni anayo Jux.
Usifanye hivyo mwanangu. Na kipindi kile watu walikuwa wananishawishi sana ni distribute na Africori kwa sababu watu walikuwa wanatamani kuniombea deal nipate distributor Africori, lakini mimi mwenyewe Adamu hajawahi kunikubali kusema anataka kunipa deal, na nishajibembeleza sana kwake mzungu, nishamfuata sana, nishamlilia sana. Au sio bana? Nilipokuja kutana na Sister Alma kipindi kile anaandikwa na RPM, akana akaniambia njoo nifanye kazi, kwa nini mnahangaika mnanyasika?
Tufanye namna.
Au sio bana? Tukasema okay, ndo nikaanza nikapata distribute. Ila nilikuwa nahangaika sana kupata distribute. Umeelewa?
Yeah.
Issue hii ya Africori itakunigombanisha na Toto Badi.
Na Mario?
Mario.
Lakini mwanangu najua tutaweka tu vitu sawa na haba mimi mwanangu najua ananisikiliza.
Yeah.
Lakini hivyo hivyo tutakataka kuletaga ugomvi tukanyamaziana kidogo.
Ilikuwaje na mliwezaje kuhandle hiyo?
Kwa sababu ya ukiimba na mtu afu anataka udistribute kwenye distributor yake wakati wewe una distributor yako. Hapo ndo shida inapoanza. Yaani kama mimi Slim naanza kumwambia sasa tu distribute na distributor wangu.
All right.
Lazima italeta complication kwa sababu hizo dashboard nitakuwa nazo mimi. Umeelewa? Wakati nyimbo ni ya huko.
Kwa sababu distributor ni wa kwako.
Exactly.
Oh, kwani sio sahihi? Yaani ngoma yangu distributor kwa mtu mwingine si sio sahihi? Kinachokuwa kinachezeshwa hapo ni nini?
Sio fair. Mimi naomba na washauri machizi waache mitikasi.
Issue inakuwa ni makubaliano tu baina ya wewe na msanii.
All right.
Yeah.
Sasa
Sio makubaliano Slim, kuna kipindi watu ndo walikuwa wanadictatiwa hivyo. Yaani collab kubwa unazoona zinafanyika. Au sio bwana?
Lazima mkubaliane, lazima mkubaliane.
Machizi ndo wanetu tunapiga nao kazi, maisha yetu tunaishi kila siku. Lakini mtu anahisi yeye ukubwa wake muda ule anavyofanya, anahisi anakusaidia wewe. Sawa, tunasaidiana. Lakini sio kumkandamiza mtu kwa sababu yuko desperate kutoa collab kwamba sasa inabidi sasa tu distribute na distributor wangu.
Na distributor.
It's not fair. Yaani kweli na ambaye wanangu wote ambao watu wabaya wanajua wanapiga makolabo, unataka kushirikiana na washikaji, au sio bwana?
Yeah.
Hiyo sio kitu kizuri kuwafanyia washikaji.
Slim, umepata mtu ambaye ana moyo safi, ana moyo mzuri, yani kama Moni Central Zone kama hivyo.
Money. Yeah, of course, of course.
Umeona vile ambavyo hapendezwi na tabia ambazo mabigi wengine wanafanya, lakini yeye kakupatia support kama hiyo.
Sure. Sure.
Inakwambia nini kwenye akili yako?
Of course bila namuomba endelee tu na moyo huo kwanza. Kwa sababu si unajua binadamu huwezi jua anakutana na maswaibu mengi, unaweza wakati mambo kubadilika.
Mambo hubadilika.
Kwa hiyo endelea kukeep hiyo roho, yani
Ndio.
Shukrani sana.
uko real sana my brother.
Shukrani sana.
Yeah.
Nasikia mzee wangu, nasikia Moni katika kushuti wimbo wako na Mario, location ulikaa sana, Omari hajafika mwanangu. Kaa sana msikilizia nini, tunajua. Hii ilikuwaje hii?
Interview ishanigombanisha na Jux hii. Sasa hapa usinigombanishe tena na Toto Badi.
No, yani hapa Jux hawezi kugombana naye kwa sababu umemwambia unataka dashboard hiyo. Mimi nitashangaa akigeukia kwamba ndo haiwezekani.
Toto Badi wala wakati tunashoot ni story ya kuchekesha ni kwamba wakati tunashoot hakuibuka. Ila alikuwa kaniongezea na hela ya video.
Kakupa hela ya video.
Yaani video tulikuwa nayo budget, tulikuwa tumepungukiwa.
Ndio.
Kuna vitu alikuwa anataka, nikamwambia bwana hiyo hela hatuna. Wewe kama uko vizuri tuongezee. Akatuongezea hela. Alafu siku ya kushoot hajaja. Kwa hiyo ibidi nijifungie ndani kwanza niwe nacheka. Nikakutana naye. Nikamwambia bwana umenipa hadi hela alafu hujaja. Akaniambia basi tushuti kesho, umeelewa? Akanipa tena hela. Alikuwa watoto badi kweli begi limegeuka. Na siku ya kushuti tena akawa kama ananitunza, nipo kwenye gari. Vipi vipi? Nikamwambia sielewi, nipo naomba basi hata 500,000. Akanipa tena na hela siku ya kushuti.
Umeelewa?
Yeah.
Afu akatoka akampelekea Tachi, akampa Tachi hela nyingi sana, akamwambia Tachi nataka umix nyimbo ya Moni, nimeimba naye, nataka umix nyimbo yangu na Harmonize. Akaenda kumix nyimbo zake kwa Tachi, zote kalipa hela yeye. Tachi ananipigia simu, baba nipo na kuchambua baba. Kwa hiyo ndo bado kwanza hakuja location, ila baadaye akawa ananipa sana hela.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ilikuwa njia nzuri ya kuomba radhi, unajua.
Of course, yeah, of course, yeah.
Radhi fulani vya kibabe. That's so good kusema kweli.
Kabisa kwamba damu.
Kwa hiyo tukashoot baadaye nyimbo ikaenda kufanya vizuri. One of my biggest song by the way.
I say no man, no, so it's good for the game.
Okay. Yeah.
Pole bwana, nimeona issue ya gari yako. Ilikuwaje ile? Na tulikuwa tuna bima kweli pale?
Gari bwana iliungua lakini Mungu amejalia bwana chuma imerudi.
Ah, ni ile ile.
Ile ile dudu lile lile bwana, haliendi popote.
Umelipa matengenezo.
Lile hata wajukuu watalikuta. Gari langu la kwanza lile.
Naelewa.
That's so good. Hii ya kusapoti vipaji kama hivi Moni Yoro umeitoa wapi?
Yeah man.
Kwa sababu uko juzi nilikuwa napiga story kwenye E News, Chris Brown naye amekuwa akifanya hivyo. Kwa huku Bongo na kuona wewe ndio hiyo issue unafanya.
Yeah man.
Toa sana support kwa vijana.
Mimi kitu cha kwanza lazima kama sema familia. Slim kwanza ni familia, umeelewa? Kachia tu Slim, hata watu wengi tumefanya kazi kina Tisigwa nani, watu kibao tumeshirikiana, nyimbo kibao tumeimba, umeelewa? Kwamba kwanza mimi mwenyewe nimesaidiwa.
Yes.
Umeelewa? Mimi jina lako nipiga chorus way back, umeelewa? Jose Mtambo anipiga verse. Kwa hiyo hiyo spirit kwamba nakuwa najua Ben Pol anapiga chorus Central Zone way back, umeelewa?
See.
Kwa hiyo hao watu walikuwa wanatusupport. Nimeimba na Roma, bonge la nyimbo, umeelewa? Kama hivi nimeimba na Jux, umeelewa? Kwa hiyo mwenyewe nishakutana na support. Na hata nilivyoimba na Jux ndio nilijifunza kupangilia collab, jinsi mnavyotaka kutoa nini tu post hiki na hiki.
Okay.
Kwa pia nilijifunza kwamba nimeona investment anayofanya Slim, maandalizi, umeelewa? Sio kwamba eti ana hela au sio kwamba eti ana management au sio ana nini, anajipambania mwenyewe. Lakini beat kuanzia production, video tulivyo shoot, umeelewa?
Yes.
Tunaelewana ratiba au sio bwana, mimi nilikuwa na album mimi natoa basi natoa hivi na wewe tutoke twende hivi, tuanze kupost hiki na hiki. Kwa tukishatoa tumeelewana, afu na project hata pia nyimbo tu mimi nimeipenda ile beat na nini na chorus, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tunaenda. Mwingine unaimba naye unashangaa umeamka asubuhi katengeneza cover la AI.
Oh, kama
Haja kupigia taarifa mtu kasha kucollaborate, hamjapanga, hamja submit. Umeelewa?
Hii collab nani aliiomba kati yako? Ni Slim ama ni wewe uliona dogo akafanya poa ukaona umsupport? Slim, nani aliomba hii collab?
Hii collab niliiomba mwenyewe kwa sababu nilisikia kabisa sauti ya Malume kwenye hii ngoma. Yeah.
Ah, that's so good.
Yeah, of course.
Hayo mambo mwenzio, msanii mwenzako mkubwa Christian Bella anayogopa haya. Mambo ya collab na vijana.
Yeah.
Anasema vijana wana viburi.
Mkubwa juzi kama umemtazama hapa, mkubwa kaongea vitu tumeshangaa. Mkubwa anasema kabisa kwamba yeye ku approach vijana kizazi chenu nyinyi kwenye collab hawezi, kwa sababu vijana wanavimba sana. Mkubwa anavuta mkongo anamtupa kwa nani, kwa Drew manager. Mcheki na manager na nini, wakati anajua kabisa Moni kijana wangu hamna noma. Alafu tena unaanza kumchoresha mkubwa kama vile kwenye collab, anasema anapata tabu. Sijajua kama na nyinyi wenyewe kwa wenyewe pia mna struggle kwenye kuzipata hizo collab ambazo at the end of the day tunapata hizo stories hizo za hizo mbanga na vitu vingine kama hivyo.
Mimi kwanza nimebahatika ni brother Christian Bella, nilimtimbia studio kwake nikamkamata akanipiga chorus.
Safi.
Safi.
Mimi nikitaka collab na au sio bana, na maana sina kwa naona kabisa hii nyimbo hapa brother tunaweza tukafanya tunafanya, umeelewa? Kwa hiyo kusema ndio hayo mambo ninayozungumza.
Yeah.
Kusema hivyo ndio maana mimi kwanza sishirikishagi watu sana sana.
Okay.
Umeelewa? Lakini sasa na collab kubwa, nimeimba Chidi Benz. Au sio bana, nimeimba na Roma, nimeimba na Jux, nimeimba na Toto Badi, au sio bana? Kuna nyimbo nyingine tumerekodi na watu wasanii wakubwa hazijatoka, umeelewa? Na hayo mazingira yote yanakuwa ni mazingira ya kazi. Na hizi mazingira magumu yanakuwa ni yale ambayo mtu hamna connection, hamjawahi kukutana, hamna chemistry, umeelewa? Mkaanza kuombana collab, lakini mazingira ya kila siku ya kikazi yale yanaweza kusababisha urahisi ya kwa kufanya kazi. Lakini sidhani pia kama Christian Bella anaweza akanyimwa collab na msanii yote Bongo akitaka kuimba naye.
Okay.
Sidhani. Na hisi labda tu anakuwa anaona labda mimi kwa sababu nahisi tu ni timing na zile na nini, na kutokana naye ni mtu wa mambo yake sana, umeelewa?
Hata mimi naamini hivyo.
Kwa sababu pia mzee, si unajua mzee wa msingi, umeelewa?
Yeah. Ndio,
Mzee wa misingi.
Mzee msingi unamkuta ametulia na chuma imepaki nje kapoa zake, umeelewa? Kwa hiyo mimi mara nyingi huwaga napenda kuwa namsemesha semesha hivi na hivi. Kwa hiyo ndio maana nipata urahisi, njoo studio, njoo studio. Na mara nyingi hata nikiboeka mimi naweza nikawa nampigia mzee, vipi sielewi nakuja hapa.
Ah, that's so good.
Na mnaenda studio kwake pale tunachill, umeelewa? Kwa hiyo nahisi kwa hiyo inakuwaga ni wasanii sasa unakuta wenyewe kwa wenyewe.
Safi.
Mimi mwenyewe naweza kukuta labda kuna mwana fulani wa kuchana. Anaona wewe. Mimi sipigi simu.
Simu yako sipigi.
Labda tukutanishe Azma Mponda kwenye podium.
Slim, tambulisha ngoma.
Maliza sasa hivi, tambulisha ngoma yetu, tuambie inapatikana wapi na mambo mengine kama hayo.
Ya, ngoma iko all major platforms, ipo YouTube.